Hujambo mtazamaji wetu wa Amashi Online TV, kama ndio unaanza kufuatilia chaneli yetu basi usisite kusubscribe, kulike na kucomment kile ambacho tumekuwekea hewani. Na kwa sasa nikujuze tu kwamba nimeweka kambi hapa Chumbageni jijini Tanga katika viwanja vya Kanisa Kuu Katoliki la Mtakatifu Anton jimbo la Tanga. Lengo kuu la mimi kuwepo hapa ni kukuletea habari njema za kongamano la mkutano mkubwa wa Injili unaoendelea katika viunga hivi. Sasa kwa siku ya kwanza ambayo nimeshiriki kongamano hili, nimekuandalia ujumbe mzuri ambao kwa namna moja ama nyingine inawezekana unagusa maisha yako kwa sehemu kubwa. Na kwa mujibu wa mwinjilisti Beatus Kabambe ameweza kuangazia takribani njia tano, lakini akisema ziko nyingi sana ambazo watesi wako wanaweza kuzitumia kuangamiza maisha yako. Na njia hizi nitakuletea kipengele kwa kipengele, lakini kwa kipengele cha kwanza nitaweza kuziangazia njia ya kwanza na ya pili wanayotumia watesi wako kuangamiza maisha yako. Na baada ya kuweza kuzifahamu njia ya kwanza na ya pili, basi kupitia chaneli yetu utaweza kufahamu pia njia ya tatu wanayotumia watesi wako kuangamiza maisha yako na njia ya nne na ya tano wanayotumia watesi wako kuangamiza maisha yako. Nitazileta kwa awamu, lakini kwa sasa tuangazie kwanza hii sehemu ama njia ya kwanza na ya pili. Mimi ni Martin Steven Mhina nikiwa hapa jijini Tanga.
Nataka nikuonyeshe hizi njia alafu tuzibomoe katika jina la Yesu Kristo. Watesi waende wasiende? Waende wasiende?
Waende.
Njia ya kwanza anazotumia mtesi kukuvuruga, kukumaliza kimaisha. Namba moja, unafanywa mateka na kufungiwa gerezani wewe na kizazi chako. Njia ya kwanza anayetumia kukumaliza mtesi ni kukufanya kuwa nani? Mateka na kufungiwa wapi? Gerezani, wewe na kizazi chako. Kwa lugha nyingine, anahakikisha kwamba mateso waliopitia waliokutangulia na wewe unayapitia. Anapambana, anahakikisha changamoto alizopitia wazazi wako na wewe unafanyaje? Ukisikia mtu anasema kwamba yani ilikuwa hivyo hivyo, mama aliachika, dada ameachika, na mdogo wangu ameachika, hata mimi kinachofuata. Maana anawabana, mnakuwa mateka na hamuishi kuwa mateka. Anawafungia wapi? Anawafungia gerezani. Leo lazima tutatoka kwa jina la Yesu Kristo. Mimi nauliza swali, aliyefungiwa gerezani ametekwa hajatekwa huyu? Aliyefungiwa gerezani anateseka ateseki? Aliyefungiwa gerezani kavurugwa kimaisha hajavurugwa? Aliyefungiwa gerezani amemalizwa kimaisha hajamalizwa? Fikiria mtu unafungwa miaka 5, maanake ndani ya miaka 5 mambo yako yote yamenyamaza. Ukisikia mtu kafungwa miaka 2, maanake ndani ya miaka 2 mambo yake yamenyamaza. Kwa jamaa akitaka kukuvuruga, kukumaliza kimaisha, anakuteka na kufungia gerezani. Sasa sio wewe tu, wewe na kizazi, ili muishi maisha yale yale. Sema nayakataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema nayakataa katika jina la Yesu.
Nayakataa kwa jina la Yesu.
Sema mateso aliyoyapitia wazazi wangu, familia yangu, mimi nayakataa.
Mateso wazazi wangu, familia yangu, mimi nayakataa.
Sema kujasi, sema nayakataa.
Nayakataa.
Maneno yanaumba, unaposema inatokea katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Sema nayakataa, sitayapitia wala siyahitaji katika jina la Yesu Kristo.
Nayakataa. Sitayapitia wala siyahitaji katika jina la Yesu.
Kupitia mimi familia itajengeka, kupitia mimi kizazi kitaumbika tena, kupitia mimi watapona kutoka kwenye mateso mpaka kufurahi.
Kupitia familia itajengeka, kupitia mimi kizazi kitaumbika tena, kupitia mimi watapona kutoka kwenye mateso mpaka kufurahi.
Na iwe hivyo, na iwe hivyo, na iwe hivyo.
Amina. Amina. Amina.
Hawa watesi wanyukwe wasinyukwe?
Wanyukwe.
Kuna watu wamefanywa mateka. Sema amina. Njia ya pili anayetumia adui kuangamiza. Njia ya pili anayetumia adui au anaotumia watesi kuangamiza maisha yako ni kukuangusha kiutendaji na kukuonyesha huwezi kuinuka tena. Njia ya pili watesi Wanayetumia kuangamiza maisha yako ni kukuangusha kiutendaji na kukuonyesha huwezi kuinuka tena. Ni tekniki za ajabu sana wanazotumia maadui. Yaani unatengenezwa mazingira kiutendaji, unaangushwa, yale unayoyatenda yanaharibika, unaangushwa kiutendaji, uwe nyuma. Alafu akishakuangusha ishi pale, anakuonyesha kwamba huwezi kuinuka, huwezi kuinuka tena. Yaani kile ukicheka unasema hapa hakuna pa kutokea. No, sikiliza mtakatifu, hujaanza kuanguka wewe, walianguka wengi na Mungu akawainua. Hata Yesu alianguka lakini akanyanyuka. Tena akaanguka zaidi ya mara tatu, na ndani ya mara tatu zote alinyanyuka. Na mimi nakwambia haijalishi umeangushwa wapi, kuna uwezekano wa kunyanyuka tena. Adui asikudanganye kwamba huwezi kuinuka, utainuka tena. Na kuhakikisha utainuka tena. Wakwambia nani kasema, mwambie Kabambe amesema nitanyanyuka tena. Asikutishe, asikudanganye huyo. Hata kama ulifeli wapi, hata kama ulichemka wapi, mimi nakutangazia kuna kuinuka tena, na Mungu akakuinua tena katika jina la Yesu Kristo. Mungu aliyekupa nafasi hii akakuinua tena. Mungu aliyekupa fursa hii akakuinua tena. Hem, sema nitainuka tena. Hem, sema nitainuka tena. Hem, tikisa mkono, sema nitainuka tena. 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 Nainuka tena. Sema nainuka tena.
Nainuka tena.
Nainuka tena.
Nainuka tena.
Hata kama nilianguka kiutendaji, nitainuka tena kwa jina la Yesu.
Hata kama tena nitainuka tena kwa jina la Yesu.
Asema Mungu wa Israeli. Adui ana kichwa mbovu, yaani anakuangusha kiutendaji, alafu anakukazia kwamba huwezi kuinuka, kana kwamba umeanza wewe. Wako wengi walioanguka alafu wakainuka. Wako wengi waliopata hasara na leo Mungu amewasaidia, wamefanya maajabu. Kwa nini uone kwamba huwezi kuinuka tena? Hem, sema nitainuka tena.
Nitainuka tena.
Sema nitainuka tena.
Nitainuka tena.
Sema nitainuka tena.
Nitainuka tena.
Nyanyua mkono juu kabla sijaja hapo. Sema nitainuka tena.
Nitainuka tena.
Unagomaje kusema wakati tunataka, hatutaki achwe mtu, tunataka kanisa lote liinuke katika jina la Yesu. Sema amina.
Amina.
Beba na wanafamilia wako wote, habaki mtu. Sema nitainuka tena. Nyanyua mkono, sema nitainuka tena.
Nitainuka tena.
Inua mkono juu, sema nitainuka tena. Sema nitainuka tena na familia yangu na kizazi changu.
Nitainuka tena. Nitainuka tena na familia yangu na kizazi changu.
Sema nitainuka tena kwa jina la Yesu.
Nitainuka tena kwa jina la Yesu.
Hata ile kazi itainuka tena, hata ile ofisi itainuka tena, hata ile duka litainuka tena, hata ile roho yangu itainuka tena, ile nafsi yangu itainuka tena.
Hata ile kazi itainuka tena. Hata ile ofisi itainuka tena. Hata ile duka itainuka tena. Hata ile roho yangu itainuka tena. Ile nafsi yangu itainuka tena.
Ile adui ya kunase anakupiga chini, utendaji wako unakuwa ovyo,